Shalom, shalom watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Bwana, madhabahu ambayo itakupa majibu ya maswali yako yote kwa jina la Yesu Kristo. Leo tunaenda kujifunza juu ya ndoto. Tunaenda kuangalia kwamba ndoto kuu tatu zinazoonyesha kwamba umepokea chepeo ya wokovu, upanga wa Roho Mtakatifu na umepokea ngao ambayo ni imani. Ukisoma Efeso 6:10 mpaka 20 inaweka wazi kabisa kwamba kuna chepeo ya wokovu, kuna dilili ya haki, lakini pia kuna ngao ambayo ni imani, lakini pia kuna upanga wa Roho Mtakatifu ambalo ni neno la Mungu. Kwa hiyo ukiota ndoto hizi usichukulie poa. Ukisoma kitabu cha Ayubu 33 mstari wa 14 mpaka 16, Mungu mwenyewe anasema kwamba hunena na sisi kupitia ndoto, kupitia maono, kupitia usingizi. Unapowajia watu kitandani, watu wanapolala, ndipo huyafunua masikio ya watu na kutia muhuri mafundisho yao. Sasa leo nataka nikufundishe kitu ambacho kitakusaidia unapoota ndoto hizi. Usipuuze, kwa sababu Mungu anatengeneza kitu kikubwa ndani ya maisha yako. Ndoto ya kwanza, ukiota Biblia inashuka kutoka mbinguni. Biblia inashuka kutoka mbinguni. Kusoma kitabu cha Yohana 1 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa nini, anakuambia hapo mwanzo lilikuwepo neno, naye neno alikuwa ni Mungu, naye neno alitoka kwa Mungu, na ndani ya neno hilo ndimo ulimokuwemo uzima, na ule uzima ulikuwa ni nuru ya watu, na hiyo nuru yang'ara gizani, wala giza halikuiweza. Sasa hapa ina maana gani? Unapoona Biblia inashuka kutoka mbinguni, hii ina maana gani? Biblia ni neno la Mungu, Biblia ni Yesu mwenyewe, Biblia ni utukufu wa Mungu, Biblia ni ndo muumbaji wa mbingu na nchi. Sasa unapoona inashuka mbinguni, ina maana ni utukufu wa Mungu umekuzukia, Roho Mtakatifu anakuzukia, Mungu mwenyewe anataka kusema na wewe. Kwa hiyo hapo anahitaji uanze kumhubiri, anahitaji uanze kumsimamia, anahitaji uanze kumpenda, anahitaji uanze kutafakari maneno yake. Inawezekana umekuwa ni mtu ambaye unaomba lakini hautafakari njia zake, hautafakari maneno yake, lakini pia hauko tayari kujitoa kwa ajili ya Injili. Kwa hiyo inakuwa ni tiketi ya kufungulia milango na baraka na mafanikio, lakini pia na ulinzi, kwa sababu ukisoma Efeso 6:10 mpaka 20 anakwambia neno la Mungu ni upanga. Kwa hiyo adui jua hawezi akakuacha kwa sababu hawezi akakuweza kwa sababu una upanga wa neno la Mungu. Lakini ndoto ya pili, unapoota upo kwenye mafundisho ya kimungu, mafundisho ya kimungu. Maandiko yanasemaje? Ukikaa kwenye mafundisho yangu utaijua kweli, na hiyo kweli itakuweka huru. Ukikaa kwenye mafundisho yangu, sio maombezi wala sio kufunga, bali kwenye mafundisho. Kama haya mafundisho unayoyapata, ina maana yanakufungua, yanakuweka huru. Unajua siri za ufalme, lakini unajua what is going on in the heavenly kingdom. Kwa hiyo kumbe kinachotokea pale nini? Kinachotokea pale ni kwamba unapokuwa unaona unafundishwa ndotoni au unafundisha ndotoni, hiyo unajengeka kiimani. Unapojengeka kiimani, unatengeneza uhakika. Unapotengeneza uhakika, unapata majawabu. Unapopata majawabu, ina maana maisha yako yanaanza kubadilika. Ina maana kwenye ulimwengu wa mwili utaanza kuyaona matokeo ya Mungu. Chochote unachokiomba utaanza kupata. Maisha yako utaanza kuwa na amani, utaanza kufanikiwa, utakuwa na ulinzi, adui hataweza kushambulia, na ngao ya Mungu itakuwa upande wako. Lakini ndoto ya tatu, ukiona unatamkiwa sala ya toba. Wokovu ni kuondoka kwenye dhambi na kuondoka kwenye kutomjua Yesu na kuanza kumjua Yesu. Unapoona ndotoni unatamka sala ya toba au unamtamkia mtu sala ya toba, hiyo ni ishara ya wokovu ambayo tuseme ni dirili, I mean ni chepeo ya wokovu ambayo unavaa kichwani kama element ili usiweze kuangamia wala kupata ajali. Kwa hiyo kumbe hapo Mungu anakuwa amekuokoa kutoka kwenye ajali, kutoka kwenye majanga, kutoka kwenye mateso, kutoka kwenye vifungo, kutoka kwenye changamoto, kutoka kwenye tatizo. Kwa hiyo unapoota umeota ndoto hiyo, ina maana Mungu amekuokoa kutoka kwenye mikono ya adui.
Ndoto hizi usizipuuze, kwa sababu Mungu anakuwa anazungumza na wewe ili uweze kufata sheria yake, ufate njia yake, umpendeze. Kwa sababu maandiko yanasema kwamba pasipo na imani huwezi ukampendeza yeye, lakini maandiko pia yamesema kwamba mtiini Mungu na mpinge shetani naye atawakimbia. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Unapoota ndoto hizi hakikisha unasoma maandiko, unamshukuru Mungu na unamwambia Mungu asante. Lakini kwa ndoto hizi lazima uwe tayari kujitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu, tayari kujitoa kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ili Mungu azidi kutukuka kwenye maisha yako. Ndio maana maandiko yanasema kwamba atakayeona aibu kwa ajili yangu mimi, na mimi nitaona aibu mbele ya Baba. Usije ukaona aibu mbele ya Yesu, ndugu yangu. Amua kuchukua hatua leo. Naitwa Apostle. I love you so much. Thank you in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.